Tusishughulike na maneno kwamba ile si nini, umbile linabadilika, inabadilika kwenda sehemu gani? Na kutoka wapi? Ndio hizi zafasirika hivyo. Mheshimiwa njoo useme.
Sauti mbona ndogo? Mmelala? Man salli ala al-habibi Sayyidina Muhammad.
Hii sogeze kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mheshimiwa Mufti wetu, mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na Naib Kadh Sheikh Ali Muhidin Mkoyogole, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Sheikh Hamis Mataka, wajumbe wote wa Baraza la Ulama na Sheikh wetu mwenyeji wa mkoa huu wa Dar es Salaam Sheikh Alhad Musa Salum, meya wa jiji letu hili la Dar es Salaam kaka yangu mstahiki Meya Kumbilamoto, mashekhe wote mlioko hapa katika baraza hili zito na kubwa, mama zangu viongozi wa jumuiya ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania upande wa wakina mama kwa upande wa taifa, Mama Shamim Khan, na kwa upande wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, na kwa kipekee mama yetu mke wa Mheshimiwa Mufti wetu. Itifaki imezingatiwa, na kwa umuhimu sana naomba tena nirudie kuwasalimieni, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti, ninatoa shukrani nyingi sana. Ninatoa shukrani nyingi sana kwako mzee wetu kwa kunipa heshima hii kubwa usiku huu wa leo na katika jambo hili kubwa linalohusu elimu. Mheshimiwa Mufti, ulikuwa na watu wengi wa kualika katika jambo hili la elimu, lakini katika sisi wengi tuliopo wa sifa mbalimbali na wa umri mbalimbali, ukanielekeza mimi niweze kuja kushiriki na walau kuipamba hafla hii. Mimi ninakushukuru sana na ninakuombea kila laheri. Mwenyezi Mungu akupe afya njema, umri mrefu wenye mafanikio zaidi insha Allah. Mheshimiwa Mufti na ndugu viongozi, wanafunzi na walimu, mazungumzo yameshakwisha kusemwa hapa na yamesemwa na mabingwa wa usemaji, tena mabingwa wa hadhara za namna hii.
Kwa hivyo mimi sitakuwa msemaji wa urefu sana, isipokuwa ninachukua fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Mufti na wasaidizi wako wote katika ofisi yako na baraza zima kwa namna ya ubunifu na uthubutu huu mlioufanya wa kuhakikisha kwamba BAKWATA inashiriki kikamilifu kwenye kuandaa vijana waweze kupata elimu ya dini yetu ya Kiislamu na insha Allahu Taala baadaye waweze kuieneza katika nchi yetu. Jambo hili limeelezwa hapa kwa historia kwamba wewe ndio wa mwanzo na wasaidizi wako kuliandaa, kulisukuma, na leo tunalisherehekea hapa. Kwa kusema ukweli, tukuhongere sana mzee wetu, hongera sana kwa kazi hii kubwa na nzuri sana. Mimi nimepata fursa pia ya kusikiliza hapa kwa kiasi kidogo. Kwa kusema ukweli, nimepata kuwasikia maustadhi wawili watatu katika mada hizi za hapa mwishoni. Nilikuwa nateta hapa na mzee wangu Sheikh Ali Muhidin Mkoyogole, lakini niliteta na wewe mwenyewe pia Mheshimiwa Mufti. Yale mambo niliyokuwa nikiyasikia wanayasema maustadhi hawa ndiyo mambo ambayo kwamba yapo kwa wingi sana katika jamii zetu huko vijijini, na ndiyo mambo ambayo kwamba yanahitajika kwa kiasi kikubwa sana watu wapate kuyaelewa, kwa sababu ni katika sehemu ya maisha ya kila siku wanayoyaishi watu. Kwa hivyo hili jeshi unaloliandaa ni kweli litakwenda kusaidia katika kuhakikisha kule vijijini na katika mawilaya yetu watu wanayafanya mambo katika usahihi na sio bora liende. Na kubwa hapa umesema darsa hili wanalolipata vijana kutoka Darul Maarifa linaongozwa zaidi na nidhamu, ili wanapokwenda kule waweze kuogelea kwenye bahari vizuri, tena kwa nidhamu. Na naibu kadhi Sheikh Ali Muhidin Mkoyogole amesisitiza mambo kadha wa kadha hapa mazito sana, na mimi nisingependa kuyarejea. Kwa hivyo Mheshimiwa Mufti, unafanya kazi kubwa nzuri, na hiyo kazi iendelee kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyosema katika kutia msisitizo wa umuhimu wa kufanya kazi. Anasema na kuwasalimia watu katika neno la kwamba ninawasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tunaitika kazi na iendelee. Kwa hivyo na kazi hii ya kuwapa watu elimu iliyo fasaha na iendelee. Ninajua nimeshapita mara mbili mara tatu kukusalimu, ninakuona namna ya tabu na shida kubwa unayoipata namna ya kuliendesha darasa hili. Wakati mwingine una mtu akikuangalia na kukutazama na vile umri wako, kwa kusema ukweli inatilisha huruma. Na leo nimefurahi umelikabidhi hili kwa watu wote hapa, wala kwamba si jambo la kwako wewe peke yako. Wakati mmoja moto ulipowaka hapa ilikuwa kadhia kubwa sana. Nilikuja kukudhuru pale nyumbani nikakuta taharuki kubwa kutokana na ajali ile iliyotokea, lakini hukukata tamaa, na leo watu wanaendelea hapa na mambo yanakwenda mbele, na yanakwenda mbele ni kwa sababu jambo linalofanyika ni jambo la kheri.
Na inshallah litapendeza zaidi na zaidi. Mheshimiwa Mufti, mwisho, walimu wetu wengi wa madrasati zilizoko huko vijijini wako taabuni sana na wanapata taabu sana kutokana na hali ngumu za maisha na namna kadha wa kadha. Ijumaa iliyopita nilikuwa napita njia nikaipata Ijumaa yangu hapa Dar es Salaam, msikiti wa Kichangani kwa kakaangu Sheikh Walid. Nikamsikia anasema katika hotuba yake, anasema ile kazi ya uimamu ni kazi na ile kazi ya kufundisha madrasati ni kazi pia vile vile. Lakini hizi kazi kule vijijini zipo kwenye wakati mgumu sana. Na mimi kwa sababu ni kiongozi ninashiriki vyema katika majambo hayo. Na Mheshimiwa Mufti, niseme ukweli, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilayani kwangu Mkuranga linanishirikisha ipasavyo kwenye majambo yanayohusu baraza na muktadha mzima wa dini yetu ya Kiislamu. Jambo hili ninamshukuru sana mzee wangu Sheikh Hamas, namna ambavyo anafanya kunishirikisha. Halifanyiki jambo isipokuwa mbunge ni sehemu ya jambo lile. Alhamdulillah, tunajadili mara kadha. Hata mfungo tatu huu Idi Pili tumejadili kwa kirefu sana na mashehe na baraza zima lilikuweko pale, wenye viti na makatibu. Tulikaa tukajadili na kupanga mipango ya kuona ni namna gani kuinua baraza letu na kuinua umma wa Waislamu, kwa sababu ukiinua umma maana yake unainua jamii yote, watafaidika hata wasiokuwa Waislamu pia vile vile. Sasa nukta hii ninayotaka kuisema, Mheshimiwa Mufti, najua kazi kubwa unaifanya katika eneo hili la elimu. Ninakuomba kwamba kazi hiyo pia vile vile tukae chini tujadiliane, tubawabu kisawasawa kabisa na namna nzuri ya kuweza kujiimarisha katika upande wa kiuchumi pia vile vile. Na baraza linaweza, kwa sababu lina network kubwa inayokwenda mpaka chini, ili inshallah hawa maustadhi walioko huko pawe na namna ya kuweza kuwa na uhakika wa majambo yao. Na mimi naamini juu ya ustadi na ule uimara wako wa kusukuma mambo, ninaamini kabisa jambo hilo linawezekana. Linawezekana na inshallah litafanikiwa siku moja katika utawala huu unaotuendesha nao ukiwa mufti wetu na shekhe wetu mkuu. Mheshimiwa Mufti, mwisho kabisa nikushukuru tena kwa nafasi hii, na ninaamini Darul Maarif hivi sasa inafundisha elimu ya dini na elimu ya kisaikula, lakini katika kuandaa hawa vijana naamini umetoa hapa fursa ya mashehe kuwa wanakuja kutoa mihadhara maalum kabisa katika darasa, kwa hivyo watapata nafasi kubwa. Lakini vile vile kama nafasi ikiwepo, tutafakari ikiwa iko kurugenzi ya elimu BAKWATA, kama ipo basi iwaze vizuri, pamoja na kupata elimu ya dini, pamoja na kupata na ile ya kisaikula. Nimewaona wengi ni vijana, yatafutwe na maarifa zaidi, ili wanapotoka, wanapokwenda kule katika vijiji na wilaya zetu, wawe na uwezo wa kufanya kazi mbalimbali za mikono yao na kuweza kuwafanya waweze kufundisha, lakini vile vile na kujipatia uchumi wao. Baada ya kuyasema haya, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asante sana.
Watoto zake mashekhe wakina Sheikh Suleimani Bwana, akina Sheikh Muhammad Ayubu, Sheikh Muhammad Dhikri, anatoa mawaidha yeye kwanza kwa utu uzima wake, kisha baadaye anakaa anasema Sheikh Suleimani Bwana kutoa mawaidha, fanya amniletee hiyo hicho chombo hicho, sina sahau.
Analetewa, anazungumza, anampa yule shekhe, anaendelea. Aikaa kidogo, amba hebu niletea tena hicho chombo na jambo. Basi wale wazee wanacheka tu, mashekhe bana, huyu mzee ana matatizo. Sasa ilikuwa kuna jambo nimelisahau, alinipa mwalimu wa sekondari wa shule yetu ambaye anaonyesha kwamba katika hii Darul Maarif kuna vijana wanaosoma pia elimu hii ya secular. Kwa mfano kijana huyu Yahya Yusuf, huyu amemaliza form 6, yani kidato cha 6, amepata division 2. Kwa hiyo huyu anakwenda chuo kikuu na ametoka katika Darul Maarif.
Takbir.
Na mwingine anakwenda vizuri na wengine wengi, mwingine ni yule ambaye ametoa ule mukaddima pale. Hii kuonesha kwamba tunapata watu ambao ni wazuri na ambao wataweza kusaidia. Kwa hiyo mheshimiwa, nisahau kipengele hiki, niliambiwa nikiseme nikasahau. Na kijana anaitwa Yahya Yusuf, yeye sasa hivi tena tunamtarajia kujiunga na chuo kikuu. Ametoka hapa katika Darul Maarif.